Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli.
Habari za jioni ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Kama ilivyo ada, mtakuwa nami mwenyekiti wenu Joseph Erasto na mchungaji Paul Tula atatuletea kile alichotuandalia kutoka katika maandiko matakatifu. Hapa tunatumia imeandikwa. Kwa sababu tunatumia imeandikwa, tunakualika na wewe ushiriki pamoja nasi katika imeandikwa hiyo kwa kuchukua Biblia yako, daftari lako na kalamu yako, upate kuandika yale mafungu ambayo yatakuwa ni muhimu upate kupitia na wewe utakapokuwa peke yako. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo namba 69 lenye kichwa kinachosema maana ya Kristo kutoka katika kifua cha Baba. Nimkaribishe aliyetuandalia somo, yaani mchungaji Paul Tula, atukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee kile alichotuandalia. Karibu.
Wapendwa, karibuni tena katika kipindi hiki na napenda kuwasalimia. Kabla ya kuanza kipindi, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kuzijua hizi kweli za milele na kuviweka hivi vipande vipande pamoja, ili vichwa vyetu vipanuke na tukaweze kupokea mvua za masika. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Kichwa cha somo namba 69 lenye kichwa kinachosema maana ya Kristo kutoka katika kifua cha Baba.
Baba.
Naomba nisomee hili fungu. Yohana 1:18 anasemaje?
Yohana 1:18, maandiko matakatifu ya Biblia ambayo itakuwa ndio fungu letu kuu siku ya leo, nasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Hebu ngoja nikuulize, eti nini maana ya mwana alikuwa kwenye kifua cha Baba namna gani?
Mwana alikuwa ninavyoelewa, kwa mjibu ambavyo maandiko yanatufundisha, alikuwa kwenye kifua cha Baba, maana yake ni kwamba walikuwa mazingira mamoja, wakiwa na asili moja, wakiwa ni katika hali moja.
Hebu ni unavyoelewa.
Ndio tunapata katika Mithali 8:22 kwamba Mithali 8:30 kwamba nalizaliwa. Manake
Wewe umejibu kisomi, lakini wana utatu wote wanajua walikuwa wameshikana hivi wamegundishiwa nta, si ndio maana yake? Ndio wana utatu, ndio akili ya wana utatu.
Walikuwa wamepigwa kama nani?
Ehe, kwamba mmoja akitoka mwingine anashinda kule, ni kama pacha, mmoja akishatoka mwingine haendi kulala. Sasa nisikilize kwa makini, upembuzi yakinifu. Ndugu msikilizaji, swala la uungu ni nyeti sana kama linavyohusiana na haki kwa imani, ujumbe wa malaika watatu na ujumbe kwa Laodikia. Na ndiyo maana naendelea kulifundisha kutoka katika mitazamo tofauti kwa kutumaini kuwa wengi zaidi watafahamu umuhimu wa ukweli kuhusiana na swala hili. Naona mbona anazidisha masomo ya kushambulia utatu, analeta kafara. Nataka angalau ukimisi hapa upate hapa. Ellen White anasema kwamba kutoka katika kifua cha Baba Ilimaanisha kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation. Nasikia?
Amina. Ndiyo.
Yaani maana yake alipotoka katika kifua cha Baba hatarudi tena kwenye nini? Kama mpango wa ukombozi utaendelea, hatarudi kwenye nini? Uungu tena, atakuja kuunganika na nini? Na wanadamu na kumrejeshea nini hao wanadamu.
Wanadamu.
Ile incarnation ndio maana kwamba alitoka kwenye kifua cha Roho Mtakatifu.
Baba.
Alikuwa wa milele, ni Roho wa milele wa Kristo tangu milele. Yeye ni asili ya uungu wa Kristo ambao aliurithisha kwetu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Wakati huo yeye, yani asili ya uungu wa Kristo, alikuwa mwakilishi wa Kristo duniani kwa sababu Kristo akiwa ameunganika pamoja na ubinadamu asingeweza kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Pia mwana wa Adamu Kristo alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya, si ndio anavyosema Ellen G. White?
Ndiyo.
Asema Mungu sasa akishaunganika na mwanadamu anakuwa ni nini? Mungu katika upeo mpya, si ndio?
Ndiyo.
Na watoto na wana na binti wanaokombolewa wanakuwa wana na binti katika upeo mpya.
Mpya.
Alisema Ellen White kwa sababu aliunganika pamoja na jamii ya wanadamu milele. Roho Mtakatifu kwa hali hiyo alikuwa mheshimiwa au dignitary wa milele. Alikuwa ni asili ya uungu wa Kristo tangu milele. Kristo alipoteza uwepo wake kama asili yake ya uungu tu wakati alipotoa ubinadamu kama sehemu ya asili yake milele. Na ndiyo maana nasema kwamba katika hizi nafsi tatu, mbili ni za milele, lakini ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Ubinadamu wa Kristo, Ellen G. White anasema kwamba uliumbwa, una sehemu ya kuanzia, alafu wewe unakutuletea za kuja eti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi ya tatu za milele. Hizo ni nadharia za kina Plato na kanisa la SDA limezipokea. Kama limezipokea, wanaenda kupotea mara kupotea mara kupotea, na sio kanisa la Masalio. Anasema kuna kauli nyingi za Ellen White ambazo zinataja uwepo wa Kristo wa milele. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha kutoka katika kauli ifuatayo kuwa kutoka katika kifua cha Baba ilimaanisha Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Nisomee hiyo nini?
Hii nukuu anasema,
Hiyo nukuu. Bwana Yesu.
hii nukuu anasema Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenye asili ya uungu alikuwapo tangu milele, nafsi ya pekee na bado umoja pamoja na Baba.
Yes.
Review and Herald Volume 5 ukurasa wa 227.
Na anasema Yohana 10:30 namna gani?
Mimi na Baba tu moja.
Haya, Evangelism kurasa 615 nasemaje?
Evangelism ukurasa wa 615 anasema katika kuongelea uwepo wake kabla, Kristo anazirejesha fikra nyuma katika zama zisizo na tarehe.
Anazirejesha
Anatuhakikishia kwamba
hakukuwepo
hakukuwepo kamwe wakati ambapo hakuwa katika ushirika wa karibu pamoja na Baba wa milele.
pamoja na Mungu wa milele, sawa?
Na Mungu wa milele. Naam.
Haya, nukuu nyingine anasemaje?
Anasema kabla watu au malaika hawajaumbwa, Neno alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa Mungu. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu sana.
Na katika upeo wa juu, yani God in a new highest sense, sawa?
Alikuwa pamoja na Mungu tangu milele yote, nafsi pekee na bado umoja pamoja na Baba. Selected Message Volume 1 ukurasa 247.
Haya, endelea kunisomea na hiyo nukuu nyingine.
Nukuu nyingine anasema yeye ni wa milele, mwana aliyekuwapo kwa kujitosheleza. Evangelism ukurasa wa 615.
Hivyo tunaweza kuhitimisha kwamba kauli za Ellen White kuhusu kifua cha Baba humaanisha kitu fulani kuliko Kristo kuwa na mwanzo. Wale wanaosema kwamba Kristo ana mwanzo, wanasema ni wa Ariani. Kuna wana matengenezo, kuna vikundi nimeviona kwenye mtandao wanasema kwamba Kristo ana nini?
Ndio.
Ana mwanzo.
Ana mwanzo hata kijuzu chao mimi ninacho.
Hapana, hapana, hayo ni makosa. Yaani kwa mfano, unasikia huwa anasema mfano wa nini? Mme na mke, si ndio?
Ndio.
Hebu niwaulize ndugu mnaonisikiliza, mme na mke, nani ana umri mkubwa? Eti ngoja nikuulize, mme na mke, nani ana umri mkubwa?
Mme na mke.
Yeah.
Hapo mimi naweza nikajibu kwa maandiko kwamba Mme anaumbwa, mke yuko ndani ya mme.
Mke yuko ndani ya
Ya mme.
Kwamba huu ni nini ubavu wangu? Ngoja nilikuwa nauliza wanaume, hebu niambie ubavu wako na umri, ubavu wako na wewe nani unauzidi miaka mingapi?
Hauwezi kuuzidi kwa sababu tangu nakuwepo na wenyewe upo.
Kwa hiyo mume na mke, yani kitu kilichofanyika baba na mwana, ili kutatua hili tatizo kwa malaika, ilibidi Mungu aumbe wanadamu, yani aumbe kwanza Adamu, baadaye Eva, na kwamba Eva alikuwemo ndani ya Adamu.
Adamu
Kwa hiyo alipotenganisha ule ubavu unatoka, Adamu alisema wewe ni nyama ya nyama yangu na mfupa wa mfupa, si ndio?
na mfupa wangu.
Kwa hiyo umri wanazidiana. Eti ninyi wasikilizaji, umri wanazidiana Adamu na Eva.
Labda tuwasaidie tu wasikilizaji.
Hebu nipe jibu hapo.
Katika uwepo wake wa Hawa akiwa amejitenga, ana mwanzo mfupi kuliko Adamu. Lakini katika uwepo wake kwa asili hana udogo wala hana ukubwa kwa Adamu.
Alikuwemo ndani ya Adamu, si ndio? Sasa kuna hao watu wanaosema kwamba eti Kristo aliumbwa au Kristo ana mwanzo, makosa makubwa.
Naam, na vivyo hivyo kama Kristo.
Yaani mwanzo wa Eva ndio mwanzo wa nani? Wa Adamu.
Adamu.
Maana Eva alikuwemo ndani ya Adamu mpaka alipomtoa.
Adamu.
Anasema Baba wa milele, yeye asiyebadilika, alimtoa mwana wake wa pekee. Alichana kutoka katika kifua au moyo wake, yeye aliyefanyika katika sura halisi ya kwake, na akamtuma chini duniani kudhihirisha ni jinsi gani aliipenda jamii ya binadamu.
Mwanadamu.
Review and Herald, Julai 9, 1895. Yaani kuchana kutoka kifua ni ile nini? Incarnation, kwamba sasa anafanyika nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Anasema, hebu nisomee Spiritual Gifts Volume 1 ukurasa wa 26. Anasemaje mjumbe wa Mungu?
Huyo anasema kisha furaha isiyoweza kuelezeka ilijaza mbingu, na jeshi la mbinguni liliimba wimbo wa sifa na kusujudu. Walishika vinubi vyao na kuimba wimbo mtamu zaidi kuliko walivyopata kufanya kabla, kwa sababu ya rehema kuu na kujishusha kwa Mungu kwa kumtoa mpendwa wake pekee kufa kwa ajili ya jamii ya waasi.
Ya waasi.
Sifa na kusujudu vilitolewa kwa ajili ya kujikana nafsi na kafara ya Yesu, kwamba angeridhia kuacha kifua cha baba yake
Kuacha kifua cha, naona hapo.
na kuchagua maisha ya kuteseka na kilio na kufa kifo cha aibu ili kutoa uzima kwa wengine. Spiritual Gifts Volume 1 kurasa wa 26.
Nasikia hapo sasa. Sasa Sinda ndiye aniuliza kwamba nini maana ya Kristo kutoka katika kifua cha hapa, kwamba angeridhia kuacha kifua cha baba, yani kuacha kifua cha baba yake, maana yake ni kwamba alipokuwa yuko na baba na utukufu ule wote alikuwa katika kifua cha sasa, ingawaje hawakuwa wote wameshikana, huyu yuko hapa na huyu yuko hapa, lakini kusudi lao ni moja, nia ni moja, hali yao moja.
Baba yake cha baba yake, hali yao moja
Sasa Kristo anapochagua kutoka kwenye ule utukufu aliyokuwa nao na kukubali kushuka chini, ndiye anasema angeridhia kuacha kifua cha baba yake.
cha baba yake.
Haya, twende nukuu nyingine.
Nukuu nyingine anasema Yesu alikuwa ni mtukufu wa mbinguni, kamanda mpendwa wa malaika, ambaye furaha yake ilikuwa ni kufanya mapenzi yake. Alikuwa mmoja pamoja na Mungu katika kifua cha baba kimoja, na bado hakuona kuwa ni kitu cha kutamaniwa kuwa sawa na Mungu wakati mwanadamu alikuwa amepotea katika dhambi ya unyonge.
Katika kifua cha nani? Walikuwa ni kitu hiki cha kutamaniwa.
Alishuka chini kutoka katika kiti chake cha enzi. Aliacha taji yake na fimbo ya utawala na akauvalisha uungu wake kwa ubinadamu. Alijinyenyekeza mwenyewe hadi mauti ya msalaba, ili kusudi wanadamu aweze kuinuliwa mpaka kwenye kiti pamoja naye kwenye enzi yake. Bible Echo and Sign of the Times, March 15, 1893.
Haya, kusudi pekee la kazi hii halitakiwi tu kuongeza ujira wetu mbinguni. Baadhi wana ubinafsi katika mtazamo huu, kulingana na kile ambacho Kristo amekifanya kwa ajili yetu na kile ambacho ameteseka kwa ajili ya wadhambi. Tunatakiwa mbali na upendo safi usiofurahia roho kupotea, Tuiga mfano wake kwa kutoa kafara raha zetu wenyewe na nafasi kwa ajili ya faida yao. Furaha, faida yao. Furaha iliyowekwa mbele ya Kristo ambayo ilimtegemeza katika mateso yake yote ulikuwa ni wokovu wa wadhambi masikini. Hii inatakiwa kuwa furaha yetu na kichocheo cha hamu yetu katika kazi ya Bwana wetu. Kwa kufanya hivyo, tunamfurahisha Mungu na kudhihirisha upendo wetu kutoa ibada kwake kama watumishi wake. Kwanza alitupenda sisi na hakuzuia kutoka kwetu mwana wake mpendwa, lakini alimtoa kutoka katika kifua chake ili tupate uzima. Nasikia hapo?
Naam.
Hebu rudia hayo maandishi manene manene hayo.
Lakini alimtoa kutoka katika kifua chake ili tupate uzima.
Ili tupate nini? Yaani ile incarnation, kuweka chini fimbo ya utawala na taji ya kifalme. Maana yake ni kwamba alifanya nini? Alichana kutoka katika kifua, aliridhia kwamba sasa hatakuwa tena Mungu kamili, atakuwa nini?
Cha.
Mwanadamu milele. Upendo wa kweli kwa ajili ya ndugu zetu hudhihirisha upendo kwa Mungu. Tunaweza kufanya matapo ya juu kabisa na bado bila huu upendo ni bure tu. Imani yetu inaweza kutuongoza sisi hata kutoa miili yetu ili kuteketezwa kwa moto, lakini bado bila upendo wa kujitoa kafara kama ule ambao Yesu aliishi katika kifua chake Baba na kudhihirishwa katika maisha yake, tuko sawa na shaba iliayo na upato uvumao. Testimonies for the Church, Volume 2, kurasa 115. Kulikuwa na wakati fulani mfupi ambapo nilifikiri kwamba kutolewa kutoka katika kifua cha Baba ilimaanisha kuwa Kristo alikuwa na mwanzo wakati fulani mbali, hasa huko nyuma. Lakini nilibadilika mara moja wakati niliposoma kauli ya Ellen White kwamba kutoka katika kifua cha Baba ilimaanisha kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Na ninyi watu kuna mnaosema eti Kristo ana mwanzo. Kristo ana mwanzo? Hapana. Hebu nisomee hiyo nukuu nyingine.
Hii ni kwa anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao, yaani mitume, ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hii inapatikana kwenye Manuscript Release Volume 14 ukurasa wa 1081 na
Volume 14 namba, sio ukurasa, volume 14 namba.
namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084. Tuwasaidie pia watu kitu hapa. Kale kaneno Roho Mtakatifu ni yeye Kristo, kuna wale wanaoamini uwili wanasema, unaona sasa Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo. Wanashinda kuelewa kumalizia sentensi kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye ni Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa ubinadamu. Roho Mtakatifu hana ubinadamu, but by asili, asili yake ni nini? Ni yeye Kristo katika hali ya kimungu tu, kimungu safi. Lakini huwezi kusema Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenye ubinadamu.
Na ndio maana kuna siku moja katika masomo yangu niwaambia kwamba kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu na Pepo Mtakatifu. Au tungesema Holy Spirit na Holy Ghost.
Holy Ghost.
Holy Ghost ni survivor of Christ, mzuka wa Kristo, kile kinachobaki baada ya kufa. Na hicho kwa sababu Mungu hafi, ndicho anatupatia sisi ili kutuhuisha.
Naam.
Somea nyingine hiyo, Kristo alitamka kwamba
Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake, Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayoisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote.
Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Hii inapatikana kwenye Review and Herald May 19, 1904 ukurasa 42.
Anasema ni zawadi ipi ambayo Kristo angetoa yenye utajiri wa kutosha kuashiria na kutukuza kupaa kwake katika kiti cha maombezi? Si ni mwanadamu anataka kupaa, anatoa zawadi gani?
Ndiyo.
Anasema huyu ni mjumbe wa Mungu, anasema inatakiwa kuwa inastahili kulingana na ukuu wake na utiifu wake. Alidhamiria kumtoa mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya uungu. Zawadi hii isingeweza kuzidiwa na chochote. SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa 1053. Zawadi hii ni ipi sasa? Ni Roho Mtakatifu au uzima wa Kristo
Roho Mtakatifu. Hapa nimepata kitu kingine. Hapa nimepata kitu kinavyonifurahisha. Alidhamiria kumtoa mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya
Mwakilishi wake yani huyu yani huyu mwakilishi wake ni yani Roho Mtakatifu ndio nafsi ya tatu Yani sio utatu mtakatifu ni shetani mwenyewe.
lakini si utatu.
Yani mimi nasema hivi, mwana utatu hatu usicheke naye, maana ni shetani, ni mpinga Kristo. Unapoingiza yani mimi huwa nasema kuna mambo mengine hatutakiwi kuyajadili. Utatu mtakatifu ni ushetani full stop. Sasa unaingiaje kwenye nini? Kwenye uungu au kafara? Tunapojadili kafara, utatu mtakatifu, fundisho la shetani, piga pembeni.
Sasa.
Anasema ufafanuzi wenye chimbuko katika fundisho la Utatu Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu alikuwa daima nafsi ya tatu mbali na ile ya uzima na Roho, nafsi ya Kristo. Hivyo kiurithi humaanisha uzushi ufuatao. Unapoamini katika utatu kwamba asili ya uungu ya Roho Mtakatifu wa Mwana kamwe haikuwa imetengwa kutoka kwa Kristo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ili baada ya hapo awe mwakilishi wake duniani na uweze kutolewa kwetu kama asili ya uungu ya Roho Mtakatifu wa Mwana kwa makusudi pekee ya kumhuisha mwanadamu katika sura ya Mungu na kushinda dhambi.
Ndio.
Hii haimzuii Roho Mtakatifu kuwa mheshimiwa wa mbinguni tangu milele na kuwepo wakati mpango wa wokovu ulipobuniwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sasa swali, kama mnasema alikuwepo milele yote, alitolewa lini? Mnashinda kwa nguvu ipi? Eti wana utatu.
Na swali lile linasema kwamba lile la Waebrania 9:16 na 17 kwa wanaoamini utatu linakosa majibu kwamba
Kwamba muhusia mnarithi nini sasa?
mnarithi nini? Musia wa huo urithi mnataka kurithi ni nani?
Yaani muhusia hajafa, Roho Mtakatifu eti amekuwepo milele yote. Eti unajua watoto wakiona baba yao akiwa tajiri tajiri wanasema baba atakufa lini ili turithi? Au kwa mfano baba, yani jamani, wanaombea angalau afe wapate kufanya nini? Kurithi. Sasa niambie, muhusia agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliye lifanya.
Lazima iwepo mauti yake ifanye.
Sasa kama Yesu hajafa alikuwepo milele yote, eti Roho Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Kama hajafa tunarithije? Na je, mtashindaje dhambi bila huo urithi?
Na wasijidanganye kusema kwamba alikufa siku tatu. Sikia, fungu linasema 17, ikiwa yu hai yeye aliyelifanya hilo agano, agano halina nguvu kabisa.
Siku
Sasa swali, Yesu yuko hai hayuko hai? Yuko hai, tuseme halina nguvu? Hapana, lina nguvu. Sasa kwa nini lina nguvu na wakati yuko hai? Ni kwa namna gani Yesu amekufa milele? Mtakosa majibu kwa kuamini utatu.
haya. Namba 2, maoni yote ya uungu kuhusiana na Roho Mtakatifu mbali na maoni ambayo yamewekwa katika makala hii ni ya uzushi kwa sababu yanakana kafara njema kabisa ya juu ambayo ilikuwa kuu zaidi kuliko hata kafara ya msalaba iitwayo mwana kuweka kando na kumwaga yeye mwenyewe uwepo wa Roho wake Mtakatifu tu ili kuunganika pamoja na binadamu milele. Hii ilikuwa zawadi ya juu kabisa, kafara njema ambayo mbingu zingepata kuitoa. Kwa nini? Kwa sababu ilitoa tiba kwa shida ya dhambi ambayo pasipo hiyo mauti ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote, lakini kutuokoa sisi katika dhambi na kusamehe mwendelezo wa dhambi milele. Na ndiyo maana wana utatu wote ni waongo. Mnasikia jamani? Eti nashinda dhambi, tumeuona mkono wake Bwana. Kumbe ni ushindi, ushindi. Hakuna ushindi, ni kutenda dhambi mara dhambi. Maana nguvu iko katika nini? Damu. Damu ya Kristo, Roho Mtakatifu. Mmekataa kwamba hakutolewa kafara, ni wa milele. Sasa mtashindaje?
Namba tatu, kulikuwepo na kafara kuu mbali na ile ya msalabani, mbali na ile ya msalaba, wakati mwana wa Mungu alipoweka kando uwepo wake kama Mungu tu ili kuunganishwa pamoja na jamii ya wanadamu milele yote. Fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo hufundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa nafsi tofauti iliyojitenga tangu milele mbali na uzima wa roho ya asili ya uungu wa Kristo. Kwa hali hiyo hukataa kafara kuu ambayo mwana aliifanya kwa kutoa uwepo wake wa asili ya uungu tu na kutupatia sisi kwa ajili ya kushinda dhambi. Hiyo ndiyo zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo ndiyo zawadi ya juu kabisa, kafara njema ambayo mbingu zingepata kutoa. Lakini Ukristo wa wengi hufundisha kwamba msalaba ulikuwa ndiyo zawadi kuu kabisa iliyo njema. Msalaba, msalaba, na wengine ndio wanachonga mamisalaba, wanatembea na mamisalaba makubwa, lakini dhambi, uzinzi kwa kwenda mbele, uongo kwa kwenda mbele, kila kitu. Kwa nini?
Ndio wanatembea na zile kauli, tenda dhambi asubuhi, kumbuka kutubu.
Anasema tena wengine unakuta wanakuambia, anasema fuata ni yasemayo lakini usifuate ni tendayo.
Ni atendayo.
Anasema moyo Bwana unamtumikia Mungu ila ni hili limwili tu. Ni kwa sababu ya nadharia chafu ya Utatu Mtakatifu ndio maana huwezi kushinda nini. Na hapa napokualika kwenye kujua kafara ya Kristo, kupiga chini fundisho la Utatu Mtakatifu ni ili uweze kuishi maisha ya ushindi, kupokea Roho Mtakatifu siku zote na kuishi maisha ya ushindi wa dhambi. Anasema mjumbe wa Mungu anasema hivi: sasa wakati ambapo kuhani wetu mkuu anafanya upatanisho kwa ajili yetu, tunatakiwa kuwa wakamilifu katika Kristo. Ni katika maisha haya ndipo tunatakiwa kutenga dhambi kutoka kwetu kupitia imani katika damu inayopatanisha ya Kristo. Damu inayopatanisha nani?
Ya Kristo.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote wako sawa. Uongo. Baba hakufa msalabani wala Roho Mtakatifu hakufa wapi? Ni Mwana aliyekufa wapi?
Msalabani. Msalabani.
Mnasikia jamani?
Mwingine akaniambia kwamba uungu nafsi tatu tunazipata pale ambapo tunakuwa katika utendaji, kwamba na uwepo ni Mungu mmoja, lakini akiwa katika ukombozi Mwana, akiwa mbinguni Baba, akiwa ndani
Hiyo ni Unitarianism, ni ushetani mtupu mara ushetani mtupu. Zote hizo zinakataa kafara ya Kristo. Anasema Mwokozi wetu wa thamani anatukaribisha kujiunga sisi wenyewe kwake, kuunganisha udhaifu wetu kwa nguvu zake, ujinga wetu kwa hekima yake, kutostahili kwetu kwa sifa zake njema za kustahili. Iko juu yetu kushirikiana pamoja na mawakala ambao mbingu zinawatumia katika kazi ya kugeuza tabia zetu kwa kufuatisha kielelezo cha uungu. Hakuna anayeweza kukataa au kushindwa kazi hii kwa hatari ya kuogofya sana juu ya roho zetu. The Great Controversy, kurasa 623. Uovu safi na kufuru la fundisho la Utatu Mtakatifu ni kwamba halifundishi zawadi ya juu kabisa, kafara njema ambayo mbingu zilitoa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na kwamba wao wanasema kwanza haipo, alivyokuja hapa duniani ndiye eti. Sasa aliwezaje kuzaliwa kama mwanadamu? Hayo maswali hawanayo, hawezi hata kuyajibu. Jamani, huyu ni Mungu. Ikiwa mchawi tu eti wewe si unatoka Kigoma, niambie, ulishasikia kwamba kuna wachawi na wengine wanapaa kwenye ungo na wanaopaa kwenye ungo, hebu niambie wewe utawezaje kumshusha huko akiwa kwenye ungo?
Yeah, nishasikia. Yeah, wapo.
Si mpaka na wewe na ujuzi.
Mpaka na wewe uwe na ujuzi kama yeye.
Haya, huyu mchawi peke yake kwa mfano anavyopaa kwenye ungo hujui, unawezaje kumua? Hebu niambie sasa, Mungu sasa ni wa kiwango kipi?
Mungu naye bana, hawa
Utamuaje pale msalabani? Ninyi wanadamu, ninyi wana utatu, tuambieni, mtamuaje Mungu pale msalabani na ujanja gani?
wanasema alikuwa mwanadamu ya 100% na Mungu 100%. Haya, walete jibu.
Basi anza kutuletea. Yaani hiyo ndio theolojia za kishetani za Wasabato walizozileta.
Walete jibu.
Tuambieni huyu Kristo akiwa Mungu, kafara huko mbinguni haikufanyika. Amekuja kama Mungu. Tuambie, Mungu anakula chakula?
Hali
Mungu anatembea kama kobe?
tembei, haogi,
Mungu analala usingizi?
halali,
Mbona Kristo alikuwa analala?
kwa sababu alikuwa mwanadamu. Lakini kwa wale
Alikuwa ameshafanyika mwanadamu. Ile kufanyika mwanadamu ni kafara. Sasa hiyo ndio wanaikataa, na wanapokataa hiyo, maana yake wanakataa asili ya uungu ya Roho Mtakatifu wa mwana wa Mungu aliyetolewa kwa mwanadamu kwa ajili ya kushinda na kuhuishwa katika sura ya Mungu.
Fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kwamba kulikuwa na kafara kuu zaidi mbali na ile ya msalaba wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani fundisho la Utatu Mtakatifu ni shetani mwenyewe. Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Fundisho la Utatu Mtakatifu ni shetani mwenyewe na wafuasi wake ni wampinga Kristo, kuanzia Papa, kanisa la SDA la sasa, wote ni wampinga Kristo.
Kristo.
Wanapokuambia tunaenda mbinguni, hakuna mbingu wanayoenda mbali na kutenda dhambi. Ellen White hufundisha kwamba zawadi ya juu kabisa, kafara njema, ilikuwa ni zawadi ya asili ya uungu ya Roho Mtakatifu wa Mwana wa Mungu, ambayo bila hiyo kafara yake msalabani singekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwepo na tiba kwa ajili ya dhambi bila zawadi ya kafara ya asili ya uungu Roho Mtakatifu wa Mwana ambaye hukaa ndani ya wale wanaokufa katika ubinafsi na wanazaliwa tena. Hii ni zawadi ya juu kabisa, kafara njema, ikihusisha kafara ya Mwana wa Mungu ya kuachilia uwepo wake tu wa uungu milele. Hiyo ilikuwa kafara kuu zaidi iliyofanywa kwa ajili ya mwanadamu. Kisha aliunganika pamoja na jamii ya wanadamu milele. Hiyo ilikuwa sehemu ya zawadi ya juu kabisa, kafara njema iliyofanywa kwa niaba ya mwanadamu. Kwa kafara hiyo mwanadamu anawezeshwa kushinda dhambi zote zinazojulikana na kila hulka ya uovu. Umesikia huko jamani?
Ndio.
Yaani dhambi, yani kila hulka ya, yani ili ushinde dhambi jamani, siri iko katika nini? Hema takatifu, sanctuary doctrine, kwamba kuna hema kule mbinguni na Kristo alitoa nini? Uzima wake. Aliandika mirathi kabla ya kushuka hapa duniani kwamba naenda kufa na nikisha kufa wote watakaonipokea, nasema nafanya nini? Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wana.
Wawezaje kufanyika mwana wakati unakataa mirathi? Eti katika mirathi si wanasoma wangapi? Fulani na fulani, nyumba mbili, nyumba tatu. Sasa wewe una Utatu Mtakatifu, unakataa mirathi ambayo Kristo aliiandika. Utapataje? Kweli hata toroli utalipata? Eti jamani, ninyi mnaonisikiliza, katika mirathi sawa, ambayo Yesu aliandika kabla hajashuka hapa chini kufa, naenda hapo kuifia dhambi ya wanadamu, na wote watakao niamini kutokana na kazi niliyoifanya, fulani apate kiatu, fulani apate nyumba, fulani.
Hakuna kupata. Hata uzi wa kiatu upate.
Sasa wewe umekataa hiyo kafara, umekataa hiyo mirathi iliyoandikwa. Utaenda na wewe kwenye matanga, si ndio? Eti sijui kwa lazima, sijui eti tunaomba Mungu tupatie Roho Mtakatifu, mtalisije uzima wa milele? Mnatudanganya tu. Fungu la Biblia na kauli ya Ellen White kuonesha ni nafsi ipi ya uungu hutupatia nguvu katika kugeuka kutoka uovuni. Nisomee Matendo 3:26.
Matendo 3:26 nasema kwa msaada wa Kristo anasema, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Ehe. Ehe, alimtuma Yesu mwanadamu au alimtuma Roho wake Mtakatifu? Hebu ngoja nikuulize wana, wewe ujibu hapa.
Fungu linasema Mungu
Hebu rudia hizo fungu. Mungu akisha
akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza.
Ehe.
Aliyetumwa ni Yesu, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Maanake hapa ni mwanadamu Yesu Kristo.
Mwanadamu ndiye anayetuepusha na maovu au roho wake, uzima aliyoutoa na nini?
Uzima aliyoutoa.
Dhabihu kwa dhambi. Uzima aliyoutoa, yani yeye yuko kwenye nini? Kwenye hema takatifu huko mbinguni akifanya maombezi. Anamtuma mwakilishi wake, yani huyu mwakilishi wake ambaye uzima huu ameutoa kafara, Yani ndio huwa anakutumia ili uweze kufanya nini?
Ndio.
Kushinda. Nasikia hivi?
Ndio.
Mungu anasema kwamba Kristo hutugeuza sisi kutoka katika uovu wetu. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya Mungu, yaani Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Special Testimony Series A namba 10, kurasa 37 ya mwaka 1897.
7.
Ellen White tusema kwamba ni Roho Mtakatifu tu, unasikia, anayeweza kumzuia mkuu wa uovu asiwe na nguvu.
Ndio.
Bila Roho Mtakatifu hata dhambi ya ndogo inakudondosha chini.
Inakudondosha.
Kauli zote mbili ni sahihi kwa sababu Roho Mtakatifu ni uzima wa awali na roho ya asili ya uungu wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ni Kristo ndiye aliyetoa, sawa? Kristo ndiye aliye Baba hakutoa wala Roho Mtakatifu Ehe.
Hakutoa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ellen White husema kitu tu kile kile sawasawa na Biblia juu katika kauli inayofuata. Ukristo wa wengi haulengi au haufundishi umuhimu wa hii zawadi ya juu kabisa, yaani kafara njema kabisa ya mwana wa Mungu ambayo ilitolewa dhabihu na tukapatiwa sisi ili kutugeuza kutoka katika maovu. Hayo ndiyo makufuru ya dhihaka ya kuiga ya fundisho la Utatu Mtakatifu, kufundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ni nafsi iliyojitenga kabisa kutoka kwa mwana milele yote, kukataa zawadi ya juu kabisa, kafara njema ambayo mwana aliifanya kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na hiyo haukuwa msalaba kama ambavyo msalaba ulivyokuwa muhimu na ni muhimu. Yaani msalaba ni muhimu, lakini msalaba haukutoa nini nguvu ya kushinda dhambi. Msalaba ulitoa ukombozi tu. Usishangilie ukombozi wakati unaogelea kwenye dhambi.
Kwenye dhambi.
Lazima hizo dhambi zikome. Na zinakomaje? Kwa kukubali nini? Mirathi iliyoandikwa kwamba wote watakaompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa nini? Na uwezo huo ni nini?
Kwa wana
Ni Roho Mtakatifu, damu ya Kristo ambayo aliwekwa kwenye nini? Kwenye madhabahu kule mbinguni. Ukristo wa wengi hufundisha hadithi ya kubuniwa inayojulikana kwa wengi kwamba Kristo hutuokoa sisi katika dhambi baada ya kutoka katika dhambi.
dhambi.
Na fundisho hilo la kuchukiza sana linategemezwa na fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo halifundishi kile ambacho kwa dhahiri kilihusishwa katika zawadi ya juu kabisa, kafara njema iliyopangwa kuwa tiba kwa ajili ya dhambi, yaani zawadi ya asili ya uungu ya Roho Mtakatifu wa mwana wa Mungu. Fundisho la Utatu Mtakatifu husema kwamba Roho Mtakatifu alihusisha nafsi nyingine mbali na ile ya Kristo. Huo ni uongo wa kishetani wakati tunapoambiwa na Ellen White kwamba Roho Mtakatifu ni uzima na roho au nafsi ya Kristo, yaani uzima na nafsi ambao aliurithisha kwetu katika kafara yake mbinguni kwenye hema takatifu kabla ya kafara ya duniani pale msalabani. Mnanisikia huko jamani?
Ndio.
Hebu nisomee hiyo nukuu.
Hii nukuu inatoka kwenye barua ya 79 Mei 7, 1903 kwa J.A. Barden na mkewe, The Upward Look, ukurasa wa 141. Nayo inasema, lakini kupitia nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo, Mungu akidhihirishwa katika mwili, nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri.
Ya Kristo,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wote
Kwa uwezo huu tunaweza kushinda mwelekeo wetu wa uovu na hivyo kuboresha silka zetu ambazo sio kamili, ili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu.
kama nakataa kafara ya mbinguni umekwisha, hutatoka kushinda dhambi hata hii.
Ni wafu wanaotembea
Ni wafu wanaotembea wanaimba nyimbo Yesu we nakupenda. Baada ya dakika 5 wanasema walionizalisha wamenikimbia.
mdomoni.
Walikuzalisha umesinzia kwa sababu ulikataa hiyo nguvu ya kuweza kuwaambia hapana. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo, humhuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 805. Fundisho la Ellen White juu ya Roho Mtakatifu kwa hali hiyo linaendana pamoja na maandiko na ni tofauti kabisa na fundisho la Utatu Mtakatifu na maelekezo yake kwamba Roho Mtakatifu alikuwa daima ni nafsi iliyojitenga kutoka kwa mwana wa Mungu, na hivyo kwa dhati hakuhusishwa kama uzima na nafsi ya asili tu ya uungu wa Kristo ambao ulirithishwa kwetu kama zawadi ya juu kabisa, kafara njema iliyofanywa kwa ajili ya mwanadamu, na ambayo bila hiyo kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote. Yaani wanakazia msalaba tu, kafara ya msalaba. Yaani maana ya hiyo, yani kukataa kafara ya mbinguni kwa ajili ya regeneration, dhambi idumu, dhambi iongezeke.
Na ndiyo maana nasema kwamba uchumi wa Kristo umehujumiwa na kanisa Katoliki na mabinti zake kwa kukubali fundisho la mpinga Kristo la Utatu Mtakatifu.
Wanakubali.
Nataka kusema kitu.
Nataka niseme kwamba wanakubali swala la ukombozi wa msalabani na huku bado wanazidi kuogelea dhambini. Yaani ni sawa na mtu kwamba umekubali umelipiwa deni, lakini unaenda tena kukopa na hujui utatoa wapi gharama ya kulipa.
Kwa kufupisha kirahisi, fundisho la Utatu Mtakatifu hugiribu zawadi ya juu kabisa, kafara njema ambayo mbingu zingepata kuitoa, kwa kusema kwamba nafsi ya Roho Mtakatifu kamwe haikupata kuhusishwa katika kafara yoyote ya mbinguni kama ile iliyofanywa na Mwana wa Mungu, kwa kutupatia sisi uzima wa asili yake ya uungu na roho au nafsi ya Roho Mtakatifu kama zawadi kwa ajili ya kutuhuisha sisi ili kurejea katika sura ya Mungu na kwa ajili ya kushinda dhambi, yaani uovu. Kama kafara kuu ya Kristo msalabani inadhaniwa kuhamasisha upendo kwake, ni namna gani kama mwanadamu angefahamu kikamilifu zawadi ya juu kabisa, kafara njema iliyofanywa na Kristo? Je, hiyo ingewabidisha wengi zaidi kununua dhahabu iliyojaribiwa katika moto, yaani imani ambayo hufanya kazi kwa upendo, yaani upendo wa Kristo wa kujitoa nafsi kafara, au haki kwa imani ambayo ni ujumbe wa malaika watatu katika utimilifu? Ninaamini ungekuwa na ndivyo utakavyokuwa. Ellen White alisema kwamba kuna ukweli maalumu kwa ajili ya kila kizazi.
Kizazi.
Na Mungu nasikia na Mungu amenionyesha kwamba huu ni ukweli maalum kwa Laodikia. Mnasikia kwa jamani?
Ndio.
Mnaposikia nawaambia anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa.
Ndio anajua saa ngapi?
Ujumbe huu unaweza kuona ni mdogo, unaenda kutikisa dunia yote. Yaani hii ni super heavyweight. Wana utatu wote, hakuna anayeweza kusimama mbali na hasira za Papa na washirika wake kuanzisha mateso. Hawezi kutugeuza. Anasema na huu ujumbe unatakiwa kuvuta katika usikivu wake hitaji la kununua dhahabu iliyojaribiwa katika moto na jinsi dhambi inavyotakiwa kushindwa katika maisha haya. Mnasikia huko jamani?
Ndio.
Lazima tushinde nini? Dhambi.
Dhambi.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda kama naopeleka ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Maalum.
SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Eti Mungu tupatie mvua za masika, kilio mvua, mnazijua hizo mvua za masika?
Inawezekana.
Labda mvua za bahari ya Hindi na ziwa Victoria mnazijua, za maji ya bahari. Jamani, ujumbe wenyewe hawaujui, mtawezaje kuutoa? Na maana ya kujua ujumbe huo, maana yake ujumbe huo ukakuhuishe, ukakubadilishe, uache kutenda dhambi. Kuacha kutenda dhambi ndio mvua za masika na ndio kilio kikuu. Hatuhitaji watu 500 kutikisa hii dunia. Watu hata 20 tu wanatosha walioamua kushinda dhambi. Kwamba anasemaje? Kuna mahali nisema kwamba nabii wa Mungu alikuwa tayari kufa kuliko kutenda dhambi.
Dhambi.
Maana yake dhambi kwenu isisikike, na hicho ndio kilio kikuu. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja. Nawaambia, anayepika ugali ndiye anayejua utaiva saa ngapi. Wewe endelea kuweka bajeti yako ya kujenga magorofa, sijui ni strategic plan ya miaka 100, shauri yako. Anasema you will be caught unprepared, utakutilizwa, utafumaniwa. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua Utatu Mtakatifu, kafara isiyokuwa na damu ya Kaini, ukaangamie na shetani kwenye moto, au kiri kuwa Yesu alikufia na kutoa uhai wake kwa ajili yako kama Abeli alivyokiri, ukapate kuishi. Na napoleta hizi kweli kwamba Kristo kutoka katika kifua chake, nini maana yake? Yani incarnation.
Ni kusudi uweze kuzidi kukomaa katika ukweli. Wale wanaoshindwa tuna haja ya kuwa na hofu nao, na mjumbe wa Mungu anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Wanaotupa headache eti, ndugu Joseph, wanaotuletea pressure ni watu gani?
Wa ndani.
Hawa hawa wa ndani tunasali nao wanashabikia SDA imeasi. Hawa hawa ni watu wabaya. Pindi wakishindwa kutembea katika nuru, yani wanakuwa wabaya zaidi kuliko hata SDA.
Ni kama kina Tobias na Sanbalati katika ujenzi wa Yerusalemu.
Ehe, Tobias na Sanbalati wanamwambia Nehemia eti shuka tufanye, kumbe wamepanga kufanya nini?
Kumuua.
Kumua. Ujumbe huu ni mkali mno, hauwezi kuhubiriwa. Hebu niambie, na miaka karibu 40 kwenye SDA au 50, wananiambiaje kila siku, ujumbe huu ni mkali, bado wakati wake. Ujumbe huu ni mkali, bado eti lini sasa utahubiriwa?
Manake ni hakuna. Kwa sababu siku zote wasiojua wataendelea kuwepo. Kwa sababu kama unasema ni mkali kwa sababu hawajui, maana unataka wasijue milele.
Kuna mwanafunzi wangu mmoja aliniita siku moja, Dr. Tula, wewe bwana umekosea, huu ujumbe ndio wenyewe, lakini bado wakati wake. Nikasema huyu, yani nikatulia, wewe mbona nakwambia ujumbe ndio wenyewe lakini bado wakati wake.
Wake.
Nasema wakati wake ni lini? Bwana, bado wakati wake, subiri subiri kidogo. Nilimwambia hivi, yaani kosa liko kwenye mbingu. Yaani mimi katika pita pita yangu na kusoma soma kwangu nikasema hala, kumbe hii ni dhahabu, hii ni nuru, kumbe kuna ukweli huu. Sasa waliofanya kosa ni mbingu. Wakati mpaka nikaona kwamba kumbe ndio huu. Sasa mimi kwa sababu nimejua kwamba huu ni ujumbe wa mbinguni ndio wenyewe, basi hakuna mchezo. Yaani waoga wako wengi, lakini mimi ngoja niondoe nini uoga wangu. Nitapanda kwenye mlima Kilimanjaro. Yaani natafuta tarumbeta, napiga kelele, napiga jamani, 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 ukweli ni huu. Kama wananiua yani dunia yote, yani ndio maana sasa hivi kisha niambia acha kuhubiri ujumbe huu, maana yake ni kama umeambia hubiri kutani yako.
Inaenda kilomita zote za dunia.
Kwa hiyo mimi nikasemaje, nitapanda mlima Kilimanjaro, nitapiga kelele. Ni mwaka ule ilikuwa nadhani mwaka 2008 au 2008 au na 9, nadhani kama 2007. Ndio aliniambia bado wakati wake. Nikasema sasa kosa limeshafanyika, nadhani Mtanzania ni mmoja, hakuna aliyekwenda mbali. Ngoja ngoja nije niwaamshe watu kutoka ujingani. Na tangu hapo yani ukisha sema kwa mfano mwaka 2007 kwamba mimi nakataa utatu, wangekupitia dirishani kwamba umemkataa Roho Mtakatifu, umemkataa Mungu, umekataa imani ya kweli. Mimi nilipojua nikasema utatu mtakatifu ni upagani, kanisa la SDA waasi wakuu, na mpaka leo naenda kupiga debe, napiga tarumbeta, wala sinyamazi. Yani kwanza nikisha upiga vizuri ndio siku hiyo nakula chakula vizuri, maana najua mbingu zinafanya nini. Watakuwa mimi sina bajeti ya kufa bwana, mimi ngoja niupige tu. Kwani hata nikifa na hasara gani? Simeshapiga kelele. Kina Stefano si walikufa, mitume si walikufa. Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani, sio utakuwa sio utakuwa huu ndio mtihani wetu sasa hivi. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 ikiwa atachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Hauchi hauchi hucha. Yesu atakuja, Yesu atakuja. Sio hadithi tena, inakuja kuwa kitu halisi. Pia angalia tovuti yetu Yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org. Hii ya pili ina mambo mengi zaidi na nitaendelea kuupload, ni kwa sababu ya muda, lakini nitaendelea kuupload mambo mengi ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, lilivyopokea Utatu Mtakatifu na wakaamua kufanya nini? Wakaamua kuwa kahaba wa Babeli au danguro, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtanielewa baadaye, lakini napenda kusema hivi, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Niko kazini. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo zinazopita kwenye skrini. Mitandao ya pesa ya kifedha ya simu ni hapo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho jioni tuendelee kujilisha ukweli wa leo, kweli za milele ambazo zinaweza kupindua dunia yote. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe madeni yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.